Yohana 15 mstari wa kwanza. Nitasoma polepole, nitaenda mpaka mstari wa 7. Sikuwangi mwalimu lakini leo natamani niwe mwalimu.
Our reading today comes from the book according to Gospel of John, chapter 15, from verse 1 to verse 7.
Inasemaje?
Mimi ndimi mzabibu wa kweli, na Baba yangu ndiye mkulima.
Sasa huyo ni Yesu anaongea, anasema mimi ni mzabibu na Baba yangu ndiye mkulima. Mzabibu inakuanga matunda gani? Nimesikia aliyefundisha kuhusu imani amefundisha akasema kuna vitu hujawahi ziona. Ama kutaja kitu kama hiyo. Kuna vitu hujawahi ziona na kuna vitu hujawahi sikia. Sasa mzabibu ni nini? Mimi najuanga ni matunda. Kitambo nikiwa mtoto mdogo nilikuwa naelewa ni mapala pandi, chinduli. Na sio hiyo. Sasa mzabibu ni nini? Hii ni Kiswahili ndio mzabibu. Na kwa lugha ya kwenyu? Imeni. Inamaanisha ni matunda mazuri sana ile ambayo Yesu alipeana mfano akasema mimi ni hiyo mizabibu na Baba yangu ndiye mkulima. Haleluya. Unajua Yesu aliongea na hayuko. Na neno halijabadilika, neno ni lile lile bado leo na hata milele. Na halitawahi badilika. Mimi ndimi mzabibu. Amen. Na sitachelewa kusema Onyango acha kuibia Mungu. Mwizi mkubwa jambasi ni wewe na nyumba yako. Saa hii saa 5 ndio mnaingia kwa kanisa na Mungu amewabariki na gari. Hawako serious. Ndiko ni wako sawa? Hawako serious. Siku moja tu ile umelala ukijua Jumapili nataka niwe kwa kanisa, saa 5 ndio unaingia kwa kanisa. Sitaki kujua wamepitia hali gani usiku hii kwa sababu ni kawaida yao Jumapili zote. Kama ingelikuwa ni Jumapili moja hata utashangaa na bishop naye leo ameongea nini. Amen. Unajua ni vizuri kusema ukweli kuliko kusengenya mtu. Haleluya. Ni vizuri kusema ukweli kuliko kazini unaendanga saa ngapi? Sasa hapo ndio unasikia Yesu anasema mimi ndimi mzabibu wa ukweli. Meaning kuna mzabibu ya Haleluya. Sasa hapo jijasie wewe uko upande gani? Wewe ni mzabibu ya ukweli ama ni ya uongo? Meaning kuna fake na kuna hata kuku. Kuku iko mara ngapi? Kuna fake na kuna original. Amen. Ile kuku fake unakula mpaka hata na mfupa. Na huwezi sikia utamu yoyote. Lakini ile original mfupa yenyewe unashika unafanya. Haleluya. Na Mungu asifiwe sana. Sasa Yesu anasema mimi ndiye mzabibu na Baba yangu ndiye mkulima.
Mstari wake wa pili.
Mstari wake wa pili.
Kila tawi ndani yangu lisilozaa matunda, Baba yangu hulikata, nalo kila tawi.
Kila tawi ndani yangu lisilozaa matunda, Baba yangu ulikata. Ngoja kidogo. Ati kila tawi lisilozaa nini? Matunda, Baba yangu ulikata. Yesu ndio nini? Ndio mzabibu. Na Baba yake ndio mkulima. Sasa kuna tawi lile ambalo linazaa na kuna tawi lile ambalo alizai. Sasa lile alizai linafanywaje?
Baba yangu ulikata.
Baba yangu ulikata. Amen. Sasa leo tunataka kuwa na self service. Sijui kama nyinyi mmeshatembea kidogo ukafika mahali ukasikia ni self service. Wachana na ile wakati mwingine maharusi tunaenda ama ugeni tunaenda unapaguliwa. Self service ni waleta waiweka hapo. Wakishaiweka hapo, wewe mwenyewe ujipagulie bila kupima, ujipimie wewe mwenyewe. Amen. For example, tukienda kujenga nyumba ya Mama Musa, Mama Lydia, kule tulienda kulala. Kule tulienda kulala. Meza ilikuwa imejaa vyakula tofauti. Kulikuwa na samaki, nyama, matumbo, kuku, samaki, mboga ya kienyeji kwa meza Moja. Sasa walikuwa wanapakulia mtu ama unajipakulia wewe mwenyewe? Hiyo ndio self service. Kuna harusi zingine zile zimeandaliwa vizuri. Amen. Zile zimeandaliwa vizuri kama ile yenye inakuja mbele yetu, hiyo tena itakuwa imeandaliwa vizuri. Amen. Si ati wale wapigaji wa vyakula wanakupagulia, hapana. Wewe unachukua sahani, ukifika hapo naangalia matumbo staki, nataka nyama, nyama choma staki, nataka fry, unajipagulia wewe mwenyewe hivyo. Amen. Sasa ndio Yesu hapa anasema mimi ni mkulima, Baba yangu ni mkulima na mimi ni mzabibu, na kila tawi lizaalo yeye analisafisha liwe safi, na lile ambalo halizai analikata. Sasa hii ujumbe mimi nataka tu wewe mwenyewe ufanye self service. Ile imefanya nitoe mfano ya chakula, nimetaka mtu aelewe neno self service. Self service ni gani? Hata hapa Nairobi kuna mahoteli zile ambazo ukiingia ndani unasikia ni self. Uende ulipe pale, uchukue sahani wewe mwenyewe uende ujichukulie chakula. For example, kuna duka na kuna supermarket. Amen. Kuna duka na kuna supermarket. Duka utakaa useme nipatie ile na ile, akileta akikupangia hapo. Lakini supermarket unachukua wewe mwenyewe. Haleluya. Sasa hili neno nataka ulichukua wewe mwenyewe, na ukishalichukua wewe mwenyewe uelewe wewe uko upande gani. Haleluya. Unajua naweza sema Deacon ni tawi lile linazaa na Pastor Johnston ni tawi lile ambalo halizai, kwa sababu mimi ni mwanadamu, nimeangalia na nje, na Mungu wetu angaliangi na nje, anaangalia na wapi? Na ndani. Sasa na si wewe mwenyewe unajijua ndani yako. Amen. Wewe mwenyewe unajijua ndani yako. So service utajifanyia wewe mwenyewe kwa sababu unajijua ndani mwako. Mstari wa pili.
Mstari huo wa pili. Baba yangu lizaalo ulisafisha ili lipate kuzaa
Ulisafisha ili lipate kuzaa. Analisafisha ili lipate kuzaa Matunda zaidi.
matunda zaidi.
Amen. Lile tawi linazaa, lile tawi linazaa, anaendelea analisafisha. Akishalisafisha ili liendelee kuzaa zaidi. Ni Bible mnatafuta ama? Token. Oh, na sababu amesema iko. Amen. Na Mungu asifiwe sana. Sasa lile tawi ambalo linazaa anaendelea kulisafisha. Akishalisafisha ili liendelee kuzaa zaidi. Unajua hapo kuna matawi ngapi? Tamanio la moyo wangu wewe uangalie uko upande gani. Wewe ni yule utakatwa ama wewe ni yule utasafishwa? Sasa lile ambalo linazaa yeye analisafisha na kulisafisha liendelee kuzaa zaidi.
Nyinyi mmekwisha kuwa safi.
Nyinyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno
kwa sababu ya lile neno, nililonena nanyi. Kaeni ndani yangu, nami nikae ndani yenu, kama vile tawi lisilovyoweza kuzaa matunda
Kaeni ndani yangu, nami nikae ndani mwenyu, kama vile tawi lisiloweza kuzaa matunda lisipokaa ndani ya mzabibu, hivyo hivyo msipokaa ndani yangu
lisipokaa ndani ya mzabibu, vivyo hivyo nyinyi msipokaa ndani yangu hamuwezi kuzaa matunda.
Hamwezi mkazaa matunda. Tawi ni hii. Likiwa tawi peke yake hivi haliwezi likazaa. Lakini likiwa limejishikilia kwa miti ambayo ndio mzabibu, linafanya aje? Linazaa. Hivyo hivyo mtu asipokaa ndani mwa Yesu hawezi akazaa. Haleluya. Kumbe kufanikiwa kwako, kufaulu kwako, lazima ujifunze kukaa ndani mwa Yesu na Yesu akae ndani mwako. Self service wakati mwingine huwa inakuwa ni ngumu sana.
Sababu wewe ulizoea kupaguliwa. Sasa unashindwa nitaanzia wapi? Hapa kuna kuanga aje? Na tule tutoto tumezoea, ama wale wa baba ama wa mama wamezoea, anatokea huko na kisahani tu, anapakua, anapakua, anaenda. Na Mungu asifiwe sana. Sasa unaona ati tawi lisipokaa ndani ya mzabibu aliwezi likazaa. Na hivyo hivyo sasa imeletwa kwako. Unajua sasa ya tawi na mzabibu ni mfano. Ndio inaletwa kwako. Wewe ukiwa tu diko ni wewe, bila Yesu hautaweza. Amen. Na ukiwa na Yesu lakini haujakaa ndani mwa Yesu tena hautaweza. Lazima uwe na Yesu na ukae ndani mwa Yesu na Yesu akae ndani mwako, basi utaweza. Na Mungu asifiwe sana. Yesu akikaa ndani mwako, hata ijapokuwa unafikiria mambo mabaya, Yesu ana disconnect hiyo mawazo mabaya. Unafikiria kuiba kitu cha mwenzako, unasikia dhamira inakuhukumu tu. Na Mungu asifiwe sana. Unafikiria kwenda mahali ambapo si salama, dhamira inakuhukumu tu, sababu Yesu ako ndani mwako. Na Yesu akiwa ndani mwako na maneno ya Yesu yakuwe ndani mwako na wewe ukuwe ndani mwa Yesu, basi utaweza, utaendelea kuzaa. Amen. Chochote kile utaweka kwa mikono yako tu kitabarikiwa. Chochote kile utatarajia kifanyike kwa maisha yako kitafanyika, Yesu akiwa ndani mwako. Amen. Maana Yesu ni mambo yote ndani ya vyote, na ukimpata yeye umepata nani? Vyote. Unajua mambo ya tawi na mzabibu ni mfano unapewa tu, lakini hatuongei mambo ya tawi. Wewe unajua mzabibu huwa huijui. Hatuongei mambo ya tawi na mzabibu, tunaongea mambo yako wewe na Yesu. Haleluya. Na Mungu asifiwe sana. Kuna watu wamekaa kwa kanisa hapa ni zaidi ya miaka 5, miaka 10, lakini hakuna hata mtu mmoja amezaa akaleta hapa kwa kanisa. Siongelei sasa yule mtoto unasikia wamesema wamezaa. Ukipata mtu anapotea na ukamrejesha kwenye njia, basi wingi hata wa dhambi zako inasamehewa. Yakobo anasema hivyo. Sasa hapo umemzaa. Nani alileta huyu? Ni fulani. Na kama umeleta mtu unafuatilia. Amen. Umemuinua mtu imani, unafuatilia na fulani ako wapi? Sasa unaendelea kumsafisha. Na wewe unapomsafisha, naye Yesu wa mbinguni anafanya aje? Anakusafisha wewe. Amen. Mzabibu na tawi. Sasa ukaulizwa tu swali rahisi, tangu mwaka huu uanze kwa hii kanisa, si lazima kuleta mtu. Ni kitu gani wewe unaweza kuwa umefanya kila ambacho Mungu akiwa mbinguni anaangalia anasema hii ni tawi na linaendelea kuzaa, nitalisafisha liendelee kuzaa. Sasa na ni wangapi umevunja moyo? Ni wangapi umevunja moyo? Sasa kama kuna watu umevunja moyo, nimesema ni self service. Kama kuna watu wewe umevunja moyo na maneno yako, uelewe wewe ni ile tawi la kukatwa na kukusanywa alafu inachomwa. Yeah.
Mstari wake wa 5.
Watano.
Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi.
Mimi ni mzabibu, nyinyi ni matawi.
Akae ndani yangu,
Akae ndani mwangu. Sasa ni Yesu anaongea, anasema mimi ni mzabibu na nyinyi ni matawi. Akae ndani mwangu
nami ndani yake, huyu huzaa sana, maana pasipo mimi nyinyi hamwezi kufanya jambo lolote.
nami ndani mwake, huyo anazaa sana. Maana pasipo mimi nyinyi hamwezi kufanya jambo lolote. Pasipo yenyewe, pasipo Yesu hatuwezi tukafanya jambo lolote. Amen. Pasipo Yesu wa mbinguni hatuwezi tukafanya jambo lolote. Na kuhakikishia 100% Lenas, hata wabebe milioni 50 waweke kwa mkono yako, wakuwekee kwa gunia. Unajua milioni 50 huwezi weka kwa hiyo mifuko yako ya nguo. Huwezi, unless ziwe dola. Lakini zikiwa tu pesa za Kenya, lazima utaomba kagunia ubebe ndani. Milioni 50, milioni 1 inakuanga hivi. Sasa sabua panji kama hii fika 50. Lazima uwe na nini? Na kagunia. Itakuwa kamlima. Lakini bila Yesu hakuna kitu utafanya. Bila Yesu hakuna kitu utafanya. Wacha kusema bishop ni aje. Kuna ugonjwa itatokea huko kwa huyu mtoto.
Unasikia inataka milioni 50, milioni 30. Ingine imetokea huku inataka milioni 7. Ingine imetokea huku. Sasa itakuwa ni historia tu. Nilipata milioni 50 na Mungu alinisaidia sababu ugonjwa ilikuja nikiwa na hiyo mamilioni. Si Mungu, mambo mengine ni maroho. Amen. Amen. Na unaweza pata hata 500,000 na ukiwa na Yesu unapata umefanya mambo mpaka watu wakipita wanaangalia wanasema huyu ni kama alipata milioni 2. Kumbe ni ngapi? 500. Maana Yesu anaweka security, hakuna mwizi pale, hakuna ugonjwa pale, hakuna safari ya matanga pale, mambo inanyoroka tu shwa. Amen. Na Mungu asifiwe sana. Yesu anasema pasipo mimi hamuwezi. Yenyewe unajidanganya. Wacha hata ile maombi watu wanaombanga, anasema nikibarikiwa tu hata kwa kanisa sitakuwa naenda. Ni kujidanganya, unajidanganya. Magari bila Yesu ni bure, mashamba bila Yesu ni bure, ndoa bila Yesu ni bure. Na ndio Yesu anasema kaeni ndani mwangu. Hata kusomesha bila Yesu ni bure. Na ndio hapo mimi husema hata watoto wako wakienda shule, sema Mungu ameenda kwa shule, mimi nimeplay part yangu, nimelipa school fees, na Mungu awawekee ulinzi na fungua masikio yao. Amen. Fungua nini? Masikio yao, ondoa maugonjwa, wape memory nzuri. Unajua wakati mwingine kile kinasababisha mtoto anakosa kusoma ni memory mbaya. Haleluya. Akiwa na memory nzuri atashika kila kitu. Ukienda mwanafunzi mwingine atakwambia, mimi hata siwezi kwenda ile kusoma wanasomanga tu, si homework ile. Wachana tuition. Ile mwanafunzi anajisomea mwenyewe note. Ya, kuna mwingine unajua hawezi hiyo. But ameshikia wapi? Ukimuuliza anajibu yote. Sasa enda leta watoto wa Sunday school, wapatie nguo kama ile ya Asha. Kisha wapatie nguo kama ile ya Asha. Wenyewe ndio waliandika, si bishop aliwaandikia maandishi, ni watoto wa Sunday school wenyewe waliandika, wa Filipi 6:11. Alafu hapa HP hivyo. Sasa waulize watoto wa Sunday school, wanaimba kama shairi. Amen. Sasa Asha wetu hawajawahi hata kutamani kusoma. Inaweza kuwa inasemanga wewe ni mjinga na wewe unatembeanga. Hata ukienda kununua nguo upate wanauza nguo bei rahisi ati pound pound ama 200 200. Soma, umepewa akili kidogo, soma. Nyuma watu watakuwa wanasoma aje? Pengine wewe sasa tuashumu ni sasa in fact pengine ni wewe ama ndugu yako ama dada yako, wewe uliona alipotea. Tena wewe huwezi saidia mtoto wako, unataka uache tu apotee ukiona. Labda ni wewe mwenyewe ama your brother ama your sister ama whatever vile utaelewa. Wewe uliona alipotea. Kile kiliangusha fulani, alikuwa mwerevu lakini alipata mimba. Kile kiliangusha fulani, alikuwa mwerevu lakini alipatia nani mimba. Alafu sasa wewe huwezi ukatumia hiyo uone si vizuri mtoto wako kupotea ama mtoto mwenzako. Mwimbaji mmoja akaimba akasema, mtoto mwenzio umuone kama mtoto wako. Amen. Na Mungu asifiwe sana. Haleluya. Wanaobarikiwa waseme amen. Mtu mmoja apatie Yesu sadaka makofi mazuri. Sasa Yesu akawa anafundisha. In fact, Bible yangu kidogo ni nzuri kidogo, inakuwekea mpaka picha. We mlika hao waone mzabibu ndio hiyo. Ndio ile mnanunua ati mama akiwa ujauzito anakula hii, inaongeza damu, ndio hii. Na ndio ile wanatengenezanga wine. Wewe una Bible kama hii, enda uulize utapata. Invest kwa Mungu, nunua Bible ya pesa nyingi. Unanunua nguo ya pesa nyingi, Bible unanunua ya pesa kidogo. Haitakuwa na vitu kama hii. Nimeinvest kwa ng'ombe, kwa punda, sijui kwa nini. Na kwa Mungu umeinvest nini? Nunua Bible. Sasa uliza ya pesa nyingi kwa hii yote ni gani? Kama hata pesa haijatosha mwambie shika hii, nimeshika hii mateka, nitarudisha. Hata watu wakikuona ukitembea na hiyo Bible na nguo yako inatoshana na wewe. Na Mungu ungari tu ni kama unapiga viraka Bible. Wengine hata hawana. Eli yako iko wapi? Good. Kama ya Eli hiyo iko sawa kabisa.
Juliet yako iko wapi? Ah, hiyo yako haijatoshana na wewe. Haleluya. Na Mungu asifiwe sana. Mzabibu. Na baba yangu ni mkulima. Kila Julius yako iko wapi? Kwa haya hapana. Tafuta kamoja baba. Simu ikiisha moto utafanyaje? Okay, si mbaya. Naweza sema kusoma kwangu Bible saa hii 90% nasomanga ya simu. So siwezi sema nani amekosea. Lakini sasa simu ikaisha moto tu. Hauna Bible, lakini hii unataka uniambie kuna kitu itaisha moto. Haleluya. Sasa baba, tafuta kimoja cha nguvu kama hii. Hiyo gari kubwa ni yako. Hiyo gari iko hapo kubwa KCF. Sio yako. Wandera ni yako. Hebu nione Bible yako. Hebu nione Bible yako. Hapo ndio mwanasiasa mmoja anafanyanga salala. Haleluya. Na Mungu asifiwe sana. Na usisahau unaweza nunua ya pesa nyingi na hata usisomenge ikae tu tena kama maridadi. Na unaweza kuwa na yako ni kadogo lakini umesoma kako wapi? Hapo. So usibakie kusema bishop alisema tununue kubwa. Ya muhimu neno la Mungu likae ndani mwako na maneno ya Yesu yakae wapi? Ndani mwako. Utasafishwa, utaendelea kuzaa na utaongezeka zaidi. Amen. Patia Yesu sadaka.
Asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka.
Mtu yoyote, ambie jirani yako mtu yesi yesi. Mwambie kwa kabila ya kwenyu mtu yoyote asipokaa ndani mwangu. Haleluya. Sasa wewe unajiuliza unaweza kuwa uko upande gani? Wewe ni wa kutupwa? Wewe ni wa kutupwa ama wewe ni wa kuhifadhiwa? Amen. Naongojea msomaji wangu. Rudia huo mstari, ni wa 6 ama wa 5?
Mstari wake wa 6.
Inasemaje?
Mtu yoyote asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka.
Mtu yoyote asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi Na kunyauka.
Matawi kama hayo hukusanywa na kutupwa motoni yakateketea.
Matawi kama hayo hukusanywa na kutupwa motoni Sasa wewe uko upande gani? Unaona utakusanywa wakuchome ama utaona watakusafisha? Mimi sitaki unipatie jibu. Nimesema ni self service. Kabla uende mstari wa 7 nisomee hiyo 14. 14 mstari wa 18.
Mstari wake Yohana 14 mstari wake 18.
Wa 18.
Sitawaacha nyinyi yatima,
Sitawawacha nyinyi yatima, Naja kwenyu.
naja kwenyu. Bado kitambo kidogo,
Bado kitambo kidogo tu, ulimwengu hautaniona tena, ila nyinyi mtaniona.
ulimwengu hautaniona tena, ila nyinyi mtaniona, Kwa kuwa mimi ni hai.
Kwa sasa ulimwengu ni watu wa dunia. Nasikianga mnasema wimbo za dunia. Amen. Kuna wimbo unaweza imba usikie amekuwa na dance wimbo ya nini? Ya dunia. Nilikuwa kwa harusi mahali. Nilikuwa kwa harusi mahali. Wala wanakuanga MCA. Akakusanya watoto wote wakuja wa dance. Akaweka wimbo ile ya kidunia. So watoto wangu hawajajua kudansi zile nyimbo za kidunia. Ile kudansi walidansi ya wimbo ya kwanza tu ndio vile walitolewa. Kwa nini? Hawajui kudansi. Sasa sikiliza tu. Wale walibakia pale walidansi vizuri sana. MCA alipotaka kuchucha, siku na vile wanaulizanga huyu Aende, huyu abaki. Sasa ringing tone ikawa ya watu wote, abaki, abaki, akabakia na namba yote, hakuna vile amechucha. Mungu akamsaidia akawa na mtego ingine. Akasema sasa wale watoto wanajua memory verse wakuje. Kulipatikana na watoto wangapi? Watatu, wale wanajua memory verse. Sasa nikaelewa tatizo si ya watoto. Tatizo ni baba zao na mama yao. Wao wanawapeleka kwa hizi nyumba. Kalongo, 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 kalongo nateka. Haleluya. So mtoto akitembea tu anatembeanga tu kalongo ndio inaimba kwa kichwa. Memory verse, eh? Oh, kalungo. Oh, inaimbwanga kalungo na weko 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 weko. We, ay, sikia. Haleluya. Na lakini sasa ukiuliza memory verse hajui. So mi hata sikuona watoto wangu wameanguka kwa mchucho. Mimi nilielewa, hata sikutaka wapite kwa sababu zile nyimbo zinaimba haziendani na nani? Na mimi. Na Mungu asifiwe sana. Boni ile harusi umeniuliza ilikuwa wapi? Ndio ile ninaongea. Ilikuwa mbali. We, si utembea. Si utembea mbali. Ilikuwa mbali. Siku nyingine nitakualika. Kumbe unapenda harusi. Nitakualika, tutaenda na wewe. Amen. Na Mungu asifiwe sana. Haleluya. Mtu apatie Yesu sadaka makofi mazuri. Sasa Yesu anasema dunia haitawajua, haitanijua, lakini nyinyi mtanijua. Sasa enda mtu wa roho, enda mtu wa roho, yeye anajuanga Yesu wako. Na enda mtu wa dunia umwambie mambo ya roho, hajui. Anashindwa huyu mtu anaongea nini. Haleluya. Anashindwa huyu mtu anaongea nini. Ndio nasikia Yesu anasema ati bado kitambo kidogo
Sitawacha nyinyi yatima, naja kwenyu.
sitawaacha nyinyi yatima, Naja kwenyu.
Bado kitambo kidogo, ulimwengu hautaniona tena, ila nyinyi mtaniona, Kwa kuwa mimi ni hai, nyinyi nanyi mtakuwa hai.
Bado kitambo kidogo, ulimwengu hautaniona, ila nyinyi. Kwa nini? Ni hai, nyinyi nanyi Mtakuwa hai. Sasa katika ulimwengu wa roho tunamuona Yesu, na wale wa dunia hawezi wakamuona nani? Yesu. Hapo sasa ndio ile tunarudi kwa mwalimu wetu wa kwanza, kwa imani. Yesu nakutuma uende ufungue yule. Yesu nakutuma uende ubariki yule. Ninamuona. Na yule wa dunia anashindwa wanaongea nini? Yule wa dunia anashangaa ni nini wanasema. Maombi hujibiwa. Maombi hujibiwa. Ndio uelewe maombi hujibiwa na wenye haki hujibiwa. Nitakupatia for example. Masi, simama kidogo. Masi huyu aliletwa na, simama tu hapo, sitaki hata ukuje. Aliletwa na Lilian. Lilian ni auntie yake. Lilian yule wa Jogoo Road. Nelly anamjua, wanaongeanga sana. Sasa kaa. Masi huyu alikuwa kwa mkesha. Akaambia Mungu, kwa hii mkesha niko na mtu yule ambaye nilirudi kwa nafasi yake kwa kazi. Yaani akafutwa na Masi akafanyaje? Akaletwa kwa nafasi yake. Tuseme ni marafiki. Sasa akiwa kwa mkesha hapa aliambia Mungu, na Mungu uliye mbinguni, iwapo hii kazi ninafanya si kazi yangu, nimenyang'anya mtu kazi, analia, Mungu niondoe kwa hiyo kazi. Sio ni Friday. Alipofika kazini Friday, Saturday walimwambia kazi hakuna bila kosa. Amen. So aliponiambia mimi sikutaka nipeane jibu. Nimekuwa kwa nafasi yangu kwa maombi na Mungu akaniambia maombi yake imejibiwa. Na Mungu huondoa la kwanza kusudi asimamisha la pili. Wewe nidanganye uko na kuna nyumba haijaandikwa vacant, utaenda uliza hapo ati nataka nyumba. Lakini ukiona hakuja andikwa unaenda uliza nataka nyumba. Na kwa kumaandikwa vacant ndio utaenda ulize nini? Nyumba. Mungu ondoa la kwanza kusudi asimamishe la pili. Paulo anasema hivyo. Lazima Mungu aondoe la kwanza. Mfano, Ayubu akaondolewa ile utajiri ya kwanza. Kila kitu ikafyekwa yote, akabakia zero. Napenda sana hiyo. Wakati umeona umebakia zero kila kitu, Ukiangalia mkebe ya sukari hakuna chochote, chumvi hakuna, majani hakuna, kibiriti hakuna. Woi, kuna mashilingi kwa hii nyumba, mwende mnunue kibiriti, hakuna. Sasa unaenda kwa mtu wa duka, unashindwa sasa, hata nitakopa hii ama hii ama hii. Hapo mimi husema saa yako imeandikwa 24 clock ama hours, lakini ikifika saa 6 kila mahali inasoma 00, na after 00 kalenda imebadilishwa. Sasa wakati mwingine ukiona akaunti yako, maisha yako umebakia 00 kila kitu na uko kwa roho, elewa kuna mambo mapya yanataka kuanza kufanyika. Amen. Kama hauko kwa roho hautaelewa. Kama hauko kwa roho hautaelewa. Na ndio Yesu anasema nyinyi mtaniona, nyinyi mtanijua, lakini ulimwengu haitaniona. Ulimwengu haitaniona. Amen. Bado kitambo kidogo tu nitakwenda na sitawawacha kama yatima, nitakuwa pamoja na nyinyi. Amen. Sasa wakati ule unajua kulikuwa na ugumu kidogo. Mimi nikikombea wakati huo kulikuwa na ugumu kidogo. Sababu niambie, Yesu angetembea kutoka Migori kwenyu mpaka afika hapa mpaka lini? Na kama anafika hapa na wale wa Western atawafikia lini? Na kama anafika hapa na wale wa Uganda anawafikia lini? Lakini alipopigwa akakufa, damu yake inatosha, ako kila mahali. Amen. Hata ukiwa kwa nyumba yako unaita Jesus anakujibu. Ukiwa kwa kanisa Jesus anakujibu. Yaani ako kila mahali. Sasa Amerika kuna watu wanaomba Jesus, Uganda kuna watu wanaomba, hapa Nairobi makanisa huwezi ukasabua. Sasa niambie tu, angekufikia lini? Ndio uelewe kulikuwa na ugumu, angekufikia lini? Na akasema ndio ninaenda, lakini sitawawacha kama yatima, nitawaachia nani? Msaidizi ambaye ni Roho wa Mungu, na ulimwengu haitamtambua Roho wa Mungu. Watu wa dunia ukienda ukiwaambia Roho wa Mungu ameniambia hivi na hivi, wanaangalia wanasema anasema nini? Amen. Haleluya. Msomaji wangu 20
Mstari wake wa 20. Wakati huo mtajua ya kuwa mimi niko ndani ya Baba, na nyinyi mko ndani yangu,
Mtajua ya kuwa mimi niko ndani ya Baba, na nyinyi mko ndani yangu, na mimi niko ndani yenu.
na mimi niko ndani yenu.
Ai, sasa imeenda aje? Hapo ni kuna watu wangapi?
Yeye ako kwa
Kuna watu wangapi hapo?
Watatu.
Watatu. Ati siku ile itakapofika mtajua ya kwamba mimi niko ndani ya Baba, nanyi mko ndani yangu.
Ndani ya Baba, nanyi niko na mimi niko ndani yenu.
Na sasa tunaiweka aje hapo?
Yeye ako kwa Baba. Na sisi na yeye.
Lenas, wewe unaielewa aje? Nataka karibu kila mtu aelewe. Yaani kwa lugha nyingine 3 in 1. Sababu kama Mungu ako ndani mwa Yesu na wewe uko ndani mwa Yesu. Sasa uone ni kama na Yesu ako ndani mwako. Sasa unaona ni kama 3 in 1. Amen. Ni kitu kimoja lakini kimebeba vitu. Haleluya. Na Mungu asifiwe sana. Sasa sijui wewe uko upande gani. Nilisema ni self service. Kuna matawi mbili mzee Julius. Moja ile inazaa inasafishwa kabisa iendelee kuzaa. Na ile haizai inakusanywa yote na inachomwa. Sasa hapo ndio nilisema self service. Utengeneze kama mkutano. Yesu akakuja saa hii, wewe utawekwa upande gani? Yesu tu akuje saa hii, wewe unawekwa upande gani? Kuna mtu mmoja alikuwa wa huko kwetu, alikuwa anasema mimi siwezi wadanganya. Wakati wa kwenda mbinguni moto imewaka, malaika wako pale wa kusema pita huku na huku. Mi kama bado niko kwa laini nyuma, nitaruka tu kwa moto. Maana natambua ila mambo yeye anafanyanga hawezi enda wapi? Mbinguni. Amejua yeye ni wa kushoto tu, ataenda kwa moto tu. Hata wangoje wakakuliwe.
Sasa wewe una usemi gani? Wewe unaona utakaguliwa ama kama mimi husema nitafika tu hapo na nasema malaika mambo, nimekuja mimi ndio nilikuwa duniani huko na napita. Naenda mkono wa kondoo, si wa mbuzi. Alafu tiko ni akitokea anasema bishop uko huko, nasema niko huko lakini wewe sijui utaenda pande gani. Hiyo ni ya Mungu. Haleluya. Mama yao akitokea anasema naenda mahali mzee wangu ako huko. Namwambia usikuja huku, ngojea pale uamuzi ifanyike. Wakague. Haleluya. Na Mungu asifiwe sana. Iko siku moja hii kupita, unasikia nikisema nitapita tu. Iko siku moja kulikuwa na mambo na Michuki. Gari zifuatiliwe ziwe na logbook. Hapo Times Towers kulikuwa na laini hivi. Mimi sikuwa na gari lakini nimekuwa nimesindikiza apostle. Siku ya kwanza, na unajua tumetoka Nakuru. Siku ya kwanza tukakaa. Tukalala Nairobi hapa. Siku ya pili na kuna watu wanakuja wakipita tu. Kaambia huyo mzee, sasa wewe mzee, kesho tuvae kirasmi. Tumeona watu wakipita yeye. Tutapita tu hivyo. Si hao maskari tumewaona, tumewazoea yeye. Si umejua ni kaunti namba ngapi tunaenda yeye. Sasa tutapita tu. Yenyewe asubuhi tulikuja, ilifikanga saa 1 mlango haijafunguliwa, watu wamejaa. Laini imepangwa ndio hiyo imeenda mpaka imejikunja. Tukatokea huko viatu na metameta. Suti inzi ikipita hapo inakufa. Fika hapo soja wanapiga shaluti, askari wanapiga shaluti bila kujua unapita. Sababu siku na wafanye kazi huko wanapita tu. Sasa si wewe ujifanye tu wewe ni mfanyikazi na upite. Na ndio vile tulifaulu mpaka tukajidharau sana. Tukajidharau sana. Amen. Hiyo imesababisha mimi nimegundua ofisi nyingi ukitaka kwenda usiende ni kama hujui mahali unaenda. Jifanye tu wewe ni mjinga, wewe ni mtu wa huko, unafanyanga huko na uende tu. Mpaka soja akikuangalia kwanza, akiangalia vile umekaa na vile unatembea na ujasiri, hawezi kukuuliza chochote. Amen. Na Mungu asifiwe sana. Wacha hiyo. Iko siku moja mimi nakuanga wakati mwingine siwezangi kukaa kwa jamu, nafuata jamu. Kulikuwa na courageous Mount Kenya hapa. Mama yao ni mshahidi, nilikuwa nimembeba na wengine. Sasa tukiwa tuna overlap nikashikwa na askari. Akiwa bado anafikiria vile atafanya. Apostle Elisha wakiwa kwa gari na Apostle Moses sasa wanafuata barabara tu. Unajua walisema tu tuko na hawa. Hiyo kusema tu tuko na hawa. Sasa askari hata hajataka kujua wale wanasema tuko na hawa ni nani. But sasa amaangalia tu vile huyu mtu ameniangalia tuko na hawa. Sema pita. Na Mungu asifiwe sana. Unakuwa na Yesu na unakuwa na ujasiri. Lakini usiende ulete madoido utapigwa utashangaa. Angalia ni wapi unaenda ukiingia hivyo. Haleluya, ati bishop alisema. Wajia bishop mwenye amezoea afanye tu wewe. Haleluya. Nanyi mkiwa ndani yangu na maneno yangu yakae ndani mwenyu. Tatizo ni moja. Tunakaa ndani ya Yesu lakini maneno ya Yesu haikai wapi? Kwetu. Tabia ya Yesu haiko ndani mwetu. Yesu alikuwa ni mpole. Yesu alikuwa ni mnyenyekevu. Angalia adui amekuja, Petro amemkata masikio, lakini Yesu anaokota masikio tena anarudisha wapi? Wewe unaona huyu adui ataendelea kuwa na uadui, anaokoka na siku ile. Haleluya. Mama amemaliza mstari wa 20.
Wa 20.
Hebu irudie, inasemaje?
Wakati huo mtajua ya kuwa mimi niko ndani ya Baba, na nyinyi mko ndani yangu, na mimi niko ndani yenu.
Mtajua ya kuwa mimi niko ndani ya Baba, na nyinyi mko ndani yangu, Na mimi niko ndani yenu. Sasa ako ndani yangu na ndani ya Baba. Amen. Yaani yeye ako ndani ya Baba na Baba ako ndani mwake, na wewe uko ndani mwa Yesu na Yesu ako ndani yenu nyinyi wote. Haleluya. Na Mungu asifiwe sana.
Sasa turudi pale 15 mstari wa 7.
Mstari wake wa 7.
Unasemaje?
Nyinyi mkikaa ndani yangu, na maneno yangu yakikaa ndani yenu,
Nyinyi mkikaa ndani yangu, na maneno yangu yakae ndani mwenu, ombeni lolote mtakalo, nanyi mtatendewa.
ombeni lolote mtakalo, nanyi mtatendewa.
Wachia hapo. Yohana 15 mstari wa 7.
Nyinyi mkikaa ndani yangu, na maneno yangu yakikaa ndani yenu,
Nyinyi mkikaa ndani yangu, na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo, nanyi mtatendewa.
ombeni lolote mtakalo, nanyi mtatendewa.
Sikia siri ya kubarikiwa. Siri ya kubarikiwa ni kukaa ndani mwa Yesu. Na ukishakaa ndani mwa Yesu na maneno ya Yesu yakae ndani mwako, omba lolote utakalo utatendewa. Haleluya. Hawaja indicate. Ukienda kwa hoteli utapata kuna kitu kingine ile mnaitanga menu. Imeandikwa orodha ya chakula ile ambayo iko. Sasa hawajaandika ugali kuku, hautaitisha ugali kuku. Hawajaandika ugali samaki, hautaitisha ugali nini. Utasoma ile vyakula iko pale, ukienda kuitisha utaitisha zile vyakula. Iwe hoteli kubwa, iwe hoteli ndogo, iko na hiyo. Haleluya. Na Mungu asifiwe sana. Lakini kwa Mungu wetu hajatuwekea menu ya kusema uombe gari ndogo ama gari kubwa, ploti ndogo ama ploti kubwa, lolote lile ambalo linampendeza Mungu. Okay. Mwimbaji mmoja ameimba akasema, dunia ina malebo inapendeza, lakini sio kila kitu kinampendeza Mungu. Sasa hautaomba yale ambayo hayampendezi Mungu. Ameimba amesema, nifanye nini Mungu wangu nikupendeze, nilitukuze jina lako nikupendeze Bwana. Mwanadamu ameumbwa wa kupendeza, lakini sio kila kitu kinampendeza Bwana. Haleluya. Mwanadamu ameumbwa wa kupendeza, lakini si kila kitu kinampendeza nini? Mungu. Sasa ukisikia ombeni lolote lile ambalo mnataka mtapewa, hauwezi ukaomba lile ambalo wewe unaona alistahili kuomba. Haleluya. Ombeni lolote lile ambalo mnataka mtapewa. Sasa kuna vitu vile ambavyo vinampendeza Mungu. Maisha mazuri, maisha ya uokovu. Ukiomba unapewa. Lakini huwezi ukaomba ati si imesema ombeni lolote mtakalo mtapewa. Huwezi omba Mungu nipatie nguvu nichukue panga niende niue dikoni. Hiyo maombi tunasikia umeomba ndio, lakini umeomba vibaya. Wameringa, wamenipita tu hawataki kunibeba. Si wangeniweka hata kwa buti. Hiyo gari ifika hapo iharibike. Haitaharibika. Si maombi yote inajibiwa. Na Mungu asifiwe sana. Si maombi yote inajibiwa. But unaweza ukaomba ukasema Mungu, na huyu mtu angenibeba lakini gari ni kama imejaa. Si Mungu nisaidie tu mimi nipate hata gari, hata mimi nitembeenge na gari vile watu wanatembea kwa gari. Mungu anakupatia gari. Na Mungu asifiwe sana. Haleluya. Si Mungu nisaidie tu. Sasa ni maombi mazuri naomba kwa sababu huyu mtu ametamani kunibeba lakini ni nafasi imejaa. Na si Mungu unibariki huyu mtu akapata gari. Si hata mimi Mungu unibariki tu gari. Amen. Unibariki nini? Gari. Nami pia niwe ninabeba watu vile huyu mtu amebeba watu. Haleluya. Na Mungu asifiwe sana. Wewe unajua vizuri huyu landlord ni haki yake akuja aseme lipa rent. Sasa wewe unaanza kuomba unasema na hata watu wasiingie kwa hii nyumba ndio asiwe na pressure na sisi, hizi nyumba zikae tu vacant. Maombi kama hiyo Mungu ajibu. Haleluya. Na Mungu asifiwe sana. Mungu hawezi, unajua kuna watu nimeambia hata mwingine, wewe hiyo maombi yako peleka mbali sana. In fact amenipigia simu anakuja kuniona na anasema, Bishop, ninaomba tu Mungu anisaidie nisipate ukiwa na watu wengi. Mwambie ushindwe. Nikianza Kukemea maadui, nitakukemea wewe. Sababu wewe ndiye adui. Unajua kuna uadui mwingine unaweza kuwa naye bila wewe kujua. Hata fundi wa nguo unaenda unasema, unaenda tu natoka kwako. Ninaenda tu Mungu asaidie nipate huyo fundi kama hana kazi. Sasa mchawi wa huyo fundi ni nani? Haleluya. Kuna ku request. Nimefika niko na haraka, naomba unishughulikie. Lakini sio maombo naomba unasema niende nipate tu kama amekaa ndio mimi nihudumiwe. Sasa wewe unahudumiwa, unamaliza miezi 3, miezi 4 ndio unarudi kwa huyo customer. Na huku unaomba asiwe na customer. Ndiyo Yesu amepeana uwezo na mamlaka. Kaeni ndani yangu na maneno yangu yakae ndani mwenyu. Ombeni lolote mtakalo nitawapatia. Lakini italingana ni maombi gani umeomba. Italingana ni maombi gani umeomba. Nimemuomba yeye ameninyima. Watawachana na huyo bwana yake atashangaa. Hiyo maombi yake haiwezi jibiwa. Hiyo ni kama unajaribu kumwagilia mtu maji yule amejipaka mafuta. Mafuta ya ng'ombe. Maji inatembea tu juu ikipita. Haleluya. Yesu hakukosea kusema kaeni ndani yangu na maneno yenu yakae ndani mwenyu. Ombeni lolote mtakalo mtapewa. Sasa ni kitu gani wewe unataka? Uko kwa kazi, omba promotion. Hauna kazi, omba upate kazi. Ambia Mungu, kama ulimbariki mtu fulani akapata kazi, hata mimi nibariki. Amen. In fact, hii mwezi wa 9 tumetangaza ni mwanzo mpya. Hii mwezi wa 9, hii ni Jumapili ya pili, tumetangaza ni mwanzo mpya. Mtu aombe kila anataka kitafanyika. Amen.
Amen.
Usisahau, sijasahau mimi. Bado ninaendelea kuomba kabla ya Disemba kupatikana hapa na watu na ushuhuda. Na siri ya mtu kuomba na atendewe. Kaa ndani mwa Yesu, maneno ya Yesu yakae ndani mwako. Omba chochote kile unataka utapewa.
Amen.
Amen. Sina gia rivers hapo. Hiyo pila ya kwanza tuliita mwezi wa 9. Tungali kwa mwezi wa 9 tu pale. Bado tunaomba. Na ukiomba ndio Mungu akujibu, kaa ndani mwa Yesu. Amen. Na maneno yako ya Yesu yakae ndani mwako. Chochote kile unataka Mungu atakutendea. Chochote kile unataka Mungu atakutendea.
Amen.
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 Kuna watu wamebarikiwa na njia ya mikato. Nimekuwa na Wafula. Wafula ako wapi? Ya, nataka niongee yani akiwa ndio mjisikie. Na sitataja mtu jina, but mkimuuliza atawauliza. Kauliza Wafula, sasa kama huyu mtu ana uwezo wa kuroga watu warudishe vitu zile ameiba, si hakuwa na uwezo wa kushika customer wasiende? Amen. Sasa ana uwezo wa kunini? Wa kushika mwizi arudishe kila ameiba. Mbona asishike customer wasiende? Mtu atokenge tu hata mlolongo huko kwa duka fulani. Mtu atokenge wapi kwa hiyo duka? Mambo mengine yako ni drama. Na Mungu asifiwe sana. Haleluya. Lakini Mungu wetu ana hiyo uwezo wa kurudisha chochote kile ambacho chako kilipotea. Wanadamu hawajapewa hiyo uwezo. Kwa mfano, angalia Ayubu. Ayubu alipoteza kila kitu. Ilirudi ama haikurudi? Ilirudi, na ilirudi ikiwa double. Angalia Lazaro. Lazaro wanasema amekufa, mpaka wanasema ananuka, lakini kwa imani, aliyekuwa na imani alisema huyu mtu hajakufa, huyu mtu analala. Kupatikana na watu wenye imani waseme biashara yangu haijakufa, inalala tu. Ndoa yangu haijakufa, inalala tu.
Yes. Amen.
Afya yangu haijasoroteka, ni kupumzika tu, itarudi tena.
Amen. Amen. Amen.
Amen. Na hapo kunahitajika mtu aliye na imani, mtu ile atakayeingia kwa maombi, mtu ile atakayekaa ndani mwa Yesu.
Amen. Yes. Mm.
Amen.
Amen.
Hii matatizo, kukosa fare ni ya muda tu, kukosa school fees ni ya muda tu, kukosa rent ni ya muda tu.
Yes. Amen.
Yesu wangu hajalala, Yesu wangu atafika, mambo yangu yatabadilika.
Amen. Yes. Amen.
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 Yule Mungu alifanya kamuujiza kadogo tu, ukaitwa fulani, ukaitwa mama, ukaitwa baba, Ukaitwa mfanyabiashara, ukaitwa mwinjilisti, ukaitwa pastor, huyo Mungu bado hako.
Amen.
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 Unajua karibu nyinyi wote kuna majina mlipewa, hamkukuwa nayo. Haleluya. Amen. Amen. Hii nataka niwaambie majina yenu ile mlipewa. Amen. Haleluya. Na Mungu wa mbinguni anisaidie niwaambie nyinyi wote. Amen. Mrs. Wambua. Mrs. Bishop. Haleluya. Na Mungu asifiwe sana. Mama Isaac. Amen. Mama Njeri, Mrs. Pastor. Mwanafunzi. Wacha wivu. Amuoni si majina walizaliwa nayo. Hata wazazi wao wengine hawajui. Huyu amepewa jina mwanafunzi. Na iko siku jina mwanafunzi itaondoka, atapewa jina lingine. Shosho. Najivunia kuwa shosho. Najua kitambo tulifikirianga shosho ni wale tumama tunatembeanga hivi. Wale kuka tuka hapa tuinue mikono juu. Awandela ujiamini kama ni kuka. Haleluya. Hebu tuone tuko wangapi? Watatu tu. Oh, wewe ni shosho, wewe uko kwa grupu ya shosho mama. Na washosho wale wakapa. Washosho. Mama yao hajaamini kama ni shosho. Ana tafakari ya baba. Na Mungu asifiwe sana. Sasa furahia ni jina umepewa. Haleluya. Wewe unajua kuna mtu amepewa majina mabaya mabaya. Mkora, mwizi, jambasi. Mchawi. Sasa si wewe umepewa jina nzuri. Haleluya. Si ufurahie hiyo jina. Haleluya. Na Mungu asifiwe sana. Kuna watu mpaka wamepewa jina mgonjwa. Umeona yule mgonjwa amepita hapa? Haleluya. Na Mungu asifiwe sana. Unajua ulizaliwa kama wewe si mgonjwa, lakini ugonjwa imeingia kwako. Amen. Deacon, si lazima ati mtu awe mgonjwa, yule analala chini ndio mgonjwa. Kuna mtu anaweza kuwa anatembea, lakini ile vituko unafanya ni kama ya mtu mgonjwa. Amen. Mpaka watu watasema huyu ni nani? Mgonjwa. Wacha hata ukienda kwa polisi watakwambia sasa wewe umekuja, by the way, wewe huwa unatembea tu, unatembea tu. Alafu mwenda wa simu, si mwenda wa simu wako wengi. Akupiga na kiboko ama na mawe. Sasa wacha watu kusema. Alafu si wewe unajua na kuanga tu hapa. Uende uchukue P3. Sema unachukua uchukue P3 uende kwa polisi. Niko na ushahidi kwa sababu nilikuwa na deacon aliona na Pastor Johnston. Alafu uchukue polisi tuende mshike huyu. Polisi wakifika wataanza kucheka. Useme huyu ndio unachukulia P3. Sasa hapo ni wagonjwa wangapi? Wawili. Haleluya. Sasa si wewe uangalie tu ni jina gani umepewa. Haleluya. Kuna wengine wamepewa jina Vitina. Mpaka hata kwa simu mtu amekusevu Vitina. Mpaka hata Truecaller inatoa Vitina. Badilisha hiyo. Amen. Ijapita mwezi nimetembea kwa Lilian nikiwa na Victor. So jirani mmoja alipoingia alikuja akasema, Mama Mradi, Mama Miradi huko. Sasa unaona jina lile amepewa ni mama wa miradi. Na ukweli ni Nairobi, lakini ako na bata hapo, ako na kuku hapo zinapiga kelele na ni Nairobi. Na Mungu asifiwe sana. Yaani ni mtu wa nini? Wa miradi. Sasa wewe umepewa jina gani? Hapo ndio nasema self service, wewe ni tawi gani? Na angelikuwa mama wa vitina, kwa sababu yule mtu hakujua si tuko. Angetokea tu tena huko, mama wa vitina, nimekuja unipatie vitina.
Sijui Nairobi mnasema vitina ama mnasema udaku. Mshene. Siku moja William aliniambia, huyo mtu apeleke huko manyambo yake hiyo. Anatoka tu kwake mpaka hapa analeta manyambo. Apeleke kumbe Nairobi ina majina nyingi hivyo. Haleluya. Kaeni ndani yangu na maneno yangu yakae ndani mwenyu. Ombeni chochote mtakacho mtapewa. Amen. Na Mungu asifiwe sana. Hapa namuona huyu ni pastor, hakukuwa na hiyo jina. Deacon hakukuwa na hiyo jina. Engineer hakukuwa na hiyo jina. Carpenter hakukuwa na hiyo jina. Pilot hakukuwa na hiyo jina. Sasa tafakari wewe ni jina gani umepewa. Kuna mtu alinipigia, sina namba yake, kuangalia Truecaller yangu inaleta Mama Tanga Tanga. Mwishowe kuongea ni mshirika wa hapa. Sasa kwa nini watu wakasema Mama Tanga Tanga? Akaangi kwake anaosha vyombo, akaangi kwake anaosha watoto, akaangi kwake anapakia mzee viatu, na huko analia sina kazi. Mpaka hata watu wanakujua, ukitoka kwa hii ploti utaenda kwa ile, waachilie mshene, tena utoke tena uende kwa ile, tena uachilie, tena uende kwa ile, tena uachilie. Hatari. Hujakaa ndani mwa Yesu. Nanyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakae ndani mwenyu, ombeni chochote mtakacho mtapewa. Hii mwezi wa 6, tamani sana maneno ya Yesu yakae ndani mwako na Yesu akae ndani mwako. Ukiomba chochote utapata.
Amen. Amen.
Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Nyinyi huwa mnasema vitu huenda mahali, vitu zingine ni ukweli.
Ziko.
Mimi nakubaliana na nyinyi 100%. Hata Yesu mwenyewe alisema aje? Aliye na kale kadogo anyang'anywe, wapelekee nani? Na Mungu asifiwe sana.
Amen.
Unajua hii mafundisho ninafundisha hii, Mrs. Wandera ako wapi? Hajakuja. Wandera anaweza kuwa hajafika nyumbani. Najua nimeongea mambo mengi, mafundisho mengi. Kama gani? Nimesema fundisha mtoto, hii ni kichwa, hii ni tumbo, bla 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 yote. Sasa mtu hatasema hata Wandera, Mrs. Wandera ako wapi? Nyumbani. Lakini kabla Wandera afika amwambie vile ibada imekuwa, vile bishop amefundisha, mtu wa maneno atakuwa amefikisha tayari. Na afikisi message ya kumbariki, anamfikishia message ya kuharibu. Bishop leo ameongea vibaya sana. Kama na kuna mwingine pia naye atapiga simu tena ampelekee full information. Tumebarikiwa sana. Hata mzee wako ametiwa moyo akaambiwa ununue Bible ile inatoshana na nani? Na wewe. Haleluya. So unaona ni watu wangapi? Hapo kuna tawi moja lenye halizai na kuna lile linazaa. Sasa wewe mwenyewe jichukue wewe uko upande gani? Haleluya. Na hiyo inakuanga ni ya muhimu sana mtu kukuwa na self service, kujijua mwenyewe. For example, wakisema wanaume wapite huku, wanawake wapite wapi? Huku. Unajua mwanaume wanasabua kutokea kwa msele nasi mpaka kwa katoto kadogo kale akatembei na mama, ni mwanaume wapita wapi? Na wanawake wanasabua mpaka hata kale katoto kadogo kale kanajua tu kutembea kenyewe, kapita wapi? Sasa diko ni wewe utapotea uende kwa laini ya wamama. Sio unajijua tu wewe uko kwa grupu ya. Ndio vile ninasema tawi, wewe uelewe wewe ni tawi gani. Unajua naweza tangaza hii mwezi wa 9 ni mwezi wa baraka na ukose kupatikana na hata na mtu wa kubarikiwa. Kisa na maana na mkasa, hakuna yule mtu anajitambua yeye ni tawi safi ama chafu. Maana lile safi wanaendelea kulisafisha likiendelea kuzaa, na lile chafu linakatwa, wanakusanya, linachoma. Lakini furaha yangu ni kwamba ukishatengeneza kama mkutano, uelewe wewe uko kwa tawi chafu, Kuna kukurosi. Haijaweka ati utabakia kule. Kuna kukurosi kusema, oh, nilikuwa nimepotea na nimerudi. Mwana mpotefu. Mwana mpotefu alikuwa tawi chafu na alikuwa amefikia kwa hali sasa ya kukusanywa, achomwe, atupwe. Lakini akafanya aje? Akasarenda. Una nafasi ya kusarenda. Amen. Kitao, Mungu asifiwe sana. Una nafasi ya kusarenda. Sema, oh, kumbe nimekuwa ninapotea. Kila siku niko kwa kanisa lakini kumbe siko ndani mwa Yesu. Na unarudi reverse, unakumbuka ni wapi uliangukia, unarudi ndani mwa Yesu, unasafishwa na unakuwa kiumbe kipya. Amen. Mungu wa mbinguni asifiwe. Hii mwezi wa tisa, hii mwezi wa tisa, mambo yachipuke ndani mwako, mambo mapya, mambo mazuri.
Amen.
Msisimuko ichimuke ndani mwako, ianze kuchemuka, ichemuke, ufanye mambo makubwa katika jina la Yesu.
Amen.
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 Mambo ichemuke ndani mwako tu. Kile kiko ndani mwako akifanyangi kazi kianze kuchemuka. Kile kipawa Mungu aliweka ndani mwako kichemuke, kianze kufanya kazi. Uko wa kukuja kwa kanisa Jumapili moja unachapa miezi mbili ndio unakuja, iondoke. Uone muujiza, uwe na ushuhuda kama watu wengine. Na Mungu asifiwe sana. Mstari wa 8 nikimalizia.
Kwa hiyo Baba yangu hutukuzwa.
Kwa hivyo Baba yangu hutukuzwa.
Na vile mzaavyo matunda mengi.
Kwa vile mnavyozaa matunda mengi.
Nanyi mtakuwa wanafunzi wangu.
Nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Kupatikana na watu wale watakuwa wanafunzi wa nani? Wa Yesu. Na utakuwa mwanafunzi wa Yesu kwa kuzaa matunda. Haleluya. Angalia ni kitu gani kinaweza kuwa kinakufuata. Iwezi kapita mwezi kabla wewe hujasengenya mtu. Iwezi kapita wiki kabla hujasengenya mtu. Mungu abadilishe hiyo appetite ya kusengenya watu iwe appetite ya kutafuta Jesus. Katano orera oulire. Kaeni ndani mwangu na maneno yangu yakae ndani mwenu. Ombeni chochote utakacho utapewa. Siombe tu Mungu akusaidie ufungue biashara. Siombe Mungu akusaidie upate kazi. Siombe Mungu akusaidie upate school fees. Nakumbuka muujiza hauji bure. Muujiza unahitaji kitu ya kujishikilia. Yule mama akasema kamebakia kaunga tu na tumafuta kidogo. Sasa kale kaunga na tumafuta kidogo ndio kale kalifanya muujiza. Mungu wetu ni wa muujiza. Nasa nikakuona leo unatembea kwa mguu, kesho nitakutana na wewe unatembea kwa gari. Nasa nikakuona leo uko Kenya hii, kesho nitasikia uko London. Mungu wetu ubariki wale wako navyo na wale hawana. Ulimwengu haiwezi kujua mambo ya roho. Aliyo rohoni anasemanga vile mnaniona ninaenda mbali. Simama kwa miguu zako. Ukiwa umeshika moyo wako hivyo, sema moyo wangu, jifunze kumtafuta Bwana. Nifundishe kukaa ndani mwa Yesu. Moyo wangu, moyo wangu, nifundishe kukaa ndani mwa Yesu. Na maneno ya Yesu yakae ndani mwangu, ili niombe chochote ninahitaji na Mungu atanitendea. Hii mwezi wa tisa, hii mwezi wa tisa, hii ni Jumapili ya pili. Moyo wangu anza kumtamani Jehova, akae ndani mwangu, atawale maisha yangu. Hii Jumapili ya mwezi wa tisa iwe ya baraka kwangu, kuanzia leo hata milele. Nimefungua kinywa changu, Nakulilia wewe Mungu, na mahitaji yangu nimeleta kwako. Kwako kuna uwezo, kwako kuna ushindi. Naomba Roho yako Mtakatifu anitetee, anisaidie, aniongoze, anilinde. Tamanio la moyo wangu, Mungu akutane na hitaji la moyo wangu, maono yangu yatimie katika jina la Yesu. Muumba mbingu na nchi, wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Tulipoanza ibada tulikuomba, wakati tumefika Bwana bado tunakuomba. Ninaomba Mungu wa mbinguni, kila mmoja ameshika moyo wake, naomba ukakutane na hitaji la moyo wake. Naomba ukakutane na hitaji la moyo wa kila mmoja. Roho yako Mtakatifu ashuke na kuwasaidia na kuwalinda na kuwatetea na kuwainua. Naomba hata na wale walio mbali, jalishi kuwa ni umbali gani walipo, nyosha mkono wako kawaguse Mungu wangu, kawape amani, kawape afya, kawape na uzima na kibali. Maono ya kila mmoja yakatimie katika jina la Yesu Kristo. Ishara maajabu itendeke katika jina la Yesu Kristo. Milango zote zilizofungwa zikafunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Bwana wa mabwana, maana umewabariki na umewainua. Sifa hizi zote na utukufu zikurudie. Ya kale yamepita, ni mapya tunatarajia, na ni katika Yesu tumeamini na kuomba. Amen. Asante, asante Bwana.